Shalom mtu wa Mungu wa Swahili Gospel TV ambaye unatufuatilia katika maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Deborah Senyagwa, karibu sana kwenye exclusive interview na mtayarishaji wa nyimbo za Injili anaitwa Amigo Johnson. Karibu sana.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Watazamaji walikuwa wanatamani kujua historia yako, umeanzia wapi mpaka kufikia hapa?
Mimi historia yangu rasmi niliamua kufanya live videos serious kabisa. Ilikuwa ni mwaka 2020 mara baada ya kurudi kutoka Ujerumani. Yes, hapo ndo nilianza rasmi kabisa serious kama director. Na sio tu director, niliona niwekeze sana kwenye director wa gospel, upande mzima wa music, na hapo ndo safari yangu rasmi ilipoanzia.
Sawa, umesema kwamba uliamua kuingia rasmi mwaka huu 2020, lakini kitu gani hasa kilikusukuma kuingia, yani uamue kufanya kwenye gospel badala ya kufanya katika mambo mengine, miziki mingine ya kidunia?
Well, cha kwanza mi ni Mkristo. Ni Mkristo niliyeokoka, then ni kijana pia. Sasa kuwa kijana ni maana yake ni uko kwenye kipindi cha kupokea vitu vingi, lakini pia cha kuona vitu vingi. Moja ya kitu ambacho kilikuwa hakinifurahishi mimi ni kuona namna mziki wa injili haugewi heshima in terms of kila kitu, kwa sababu ya namna walioanzaga kipindi hicho kufanya kazi za injili walikuwa wameamua kuona, ni maono tu, tofauti ni vision. Walikuwa waliona kwa kipindi hicho it was good, yes, but kwa kipindi chetu mimi nilikataa, niliona not really, kwa maana ya kwamba haiwezekani tukasimama kutafuta kazi nzuri gospel isitajwe hata moja. Haiwezekani kwenye video bora gospel isiwepo hata moja. Haiwezekani kwenye nyimbo bora gospel isiwepo hata moja. Haiwezekani tunapita mwezi mzima hakuna trending ya gospel hata moja. Mimi kwangu ilikuwa inanisumbua sana kwamba kwa nini? Yaani sisi tunakosa nini? Tuna good message, tuna waimbaji wazuri, tuna wanamuziki wazuri. Uhalisia ulikuja kwenye production. Tulikuwa bado hatuwezi kukidhi vile dunia inahitaji watu kufanya kudeliver. Then nikaona ni sawa kama nitawekeza upande huo na ili siku moja ilete maana. And I thank God ni inaonekana sasa hivi. Yes.
Okay, kitu gani sasa zaidi ambacho kimekuvutia wewe kuwa katika kurekodi zaidi hizi live recording kuliko kurekodi hivi labda wasanii mmoja, yani wanavyofanya hivi tofauti?
Kilichonivutia kwanza ni maana nzima ya live. Live ni halisi. Kwa sababu ya mtu anafurahishwa akiona mtu aliyemuona jana kwenye tukio fulani anamuona leo. Sasa ilinivutia sana nikajikuta naweza nikawekeza sana huko. Mimi nilikuwa nafuatilia sana zamani sana, nilikuwa nafuatilia sana Hillsong. Then baadaye nikawa nafuatilia sana South Africa. Nimefanya sana hivyo mimi kwa maana ya kujifunza kabisa. Na ni watu ambao nilikuwa nikiona kazi zao zinani inspire sana, kwa maana ya wow, naona yes, hawa watu wanafanya kweli. Nikajikuta kwa nini na mimi sasa nisitake kuwa na production ambayo inaweza ikaleta matokeo mazuri kama ya kwao. Ndio nikajikuta lazima niwekeze sana kwenye kila kitu ili nipate matokeo kama yao, kwa sababu nikuja kugundua haitokei kwa magic. Sio magic na wala sio bra bra, ni unabidi ufanye vitu ambavyo vinaweza vikaleta matokeo ili uone kile ambacho unaweza ukakipata. Yes.
Changamoto ya kurekodi live ikoje?
Kurekodi live hamna changamoto. Kurekodi live ni
Yaani ni rahisi zaidi kuliko
yes, nilikuwa naendelea kuambia ni hamna changamoto kwa sababu ya uhalisia. Namba moja, live recording ambazo zinatokea zinaendelea zote ambazo naziona, ni kitu ambacho sio kigeni, sio kipya kwetu. I mean sio zoefu kwetu sisi. Ukiangalia Tanzania na uangalia Tanzania, live ni aina ya video ambazo tumeanza kuziona juzi tu ukilinganisha na wenzetu wa nchi za pembeni huko.
Sasa ni kitu ambacho ni kipya kwenye kila kitu. Kipya nikiwa namaanisha kwenye maandalizi, ni kipya kwenye ufanyaji, ni kipya kwenye mwisho wake, kwa hadi kwa walaji pia. Sasa hizo ndio changamoto ambazo ziko zina na haziepukiki, lakini zinazovika. Zinasovikaje? Ni kwa muda, ni swala la muda. Kwa jambo lolote jipya, pande zote wanakuwa wanafanya kama trial. Wanajihisi wako sahihi, wanajihisi wako salama, lakini ukweli ni kwamba bado hatuko salama kwa sababu ni kipya. Sasa kwa sababu gani tunabidi tuendelee? Ni kwa sababu ndo kwenye huko huko kwenye kukosea ndo kuna kupatia. Yes, kwenye kujifunza ndo kuna perfection. Yes.
Kuna live gani ambayo labda ushawahi kuifanya unasema da, yani hii ilikuwa ni nzuri zaidi?
Live mimi nafanya nyingi nzuri zaidi, nyingi. Na mimi napenda sana kufanya kazi nzuri kila siku, kila siku. Ninakuwaga tu na live gani ni kubwa, hiyo ndo waga naweza nikainote, lakini kwa nzuri zaidi kiukweli nina live nzuri, nyingi sana nzuri, na sijawahi kukaa kuangalia ipi ni nzuri zaidi ya mwenzie kwa maana ya ubora, kwa sababu napenda kufanya kazi zote ziwe bora, ziwe nzuri. Kwa sababu kuna vi errors tu vidogo vinaweza vikatokea na unakuta vinaanzia kwenye chini kabisa maandalizi mpaka kuja kutokea matokeo. Lakini nzuri zaidi au mbaya zaidi sijawahi kunote kwamba nikae niangalie ipi ni nzuri ipi ni mbaya, lakini nina ipi kubwa zaidi, hicho nishawahi kunote hicho kitu. Yes.
Okay, tunasikiaga kwamba mfano katika huku upande mwingine labda unakuta kuna migongano, yani unaweza kukuta wasanii, tunajua wasanii wengine hasa maarufu wanakuwaga wanasema wana usumbufu. Labda muda unatakiwa uwe muda fulani, mwingine anaweza akaja muda. Tunajua zile. Kwa upande wa wasanii wa gospel ukoje? Na kuhusiana na masuala ya labda pesa, mmekubaliana mfano kuna usumbufu wowote pengine?
Kuhusu masuala mazima ya kuja, kuwahi, kuchelewa ni masuala ya management. Mara nyingi sio rahisi kujua kwa nini amechelewa, unless otherwise akwambie. Kwa hiyo mimi kwenyewe sijawahi kujudge kwa nini amechelewa, kwa nini anawahi. Once it is mambo ya pesa na malipo, kwangu mimi nimeichukua, nimeiweka in a very proper way right nowadays. Nimeweka kwamba kumbe kosa ni makubaliano. Kosa ni namna ninafanya makubaliano na mtu mwanzoni ili kuja kupata matokeo mwishoni. Na hiyo ni button ndogo sana ambayo ni since nimeanza kudeal nayo, naona kila kitu kinawezekana kwa sababu ya ni kuacha tu, kuacha kufanya kimazoea, then kuacha kufanya vitu kikawaida. Mimi kwangu niliona nisifanye kawaida, niliona nisifanye mazoea. Na mtu akija from scratch namwambia hii ni biashara. Biashara zote zina principles zake na hii sio huduma. Yes, kwa hiyo kuanzia mwanzoni mtu anajua kichwani kwake kwamba hapa tunachoenda kufanya ni biashara, sio huduma, biashara.
Na sorry nikukatishe kwa sababu tunajua watumishi wengi, tuseme wanamuziki au ndo kwa sababu upo katika tasnia ya dini, wengi wana hiyo tabia. Yaani kwamba wanajua hii huduma, si unajua wewe umeenda straight.
Yeah, of course ni straight kabisa, hii ni biashara. Kwa nini ni biashara? Ni biashara kwa sababu ina include pesa. Kitu chochote kinachohusisha pesa ni biashara, sio huduma. Yaani ukiona tu tunakaa chini, mwisho wa siku ananiuliza nikulipe shilingi, umesikia hilo neno, nikulipe shilingi ngapi? Hiyo sio huduma, hiyo ni biashara tayari. Kwa maana yake atanilipa kiwango cha pesa ninachomtajia ili nifanye kazi yake. Umeona tena anachonilipia ni kazi tena. Kwa hiyo unakuja kuona mimi ananilipa pesa ili nikamfanyie kazi. Kwa maana yake tayari it's a business matters. Kwa hiyo since nimeamua tu kuapply hiyo kwamba hii ni biashara na sio huduma. Kwa hiyo unavyokuja from scratch, tunavyoongea tunaongelea biashara, hatuongelee huduma. Kwa hiyo everything is settled mezani na mambo yanaeleweka kabisa.
Katika uzoefu wako na katika hizo live nini record ambazo ushazirekodi, ni live ipi ambayo yani iligharimu pesa nyingi?
Ni ya Neema Gospel Choir.
Iligharimu kiasi gani?
Ni hela nyingi, ni hela nyingi, zinazidi milioni 200. Ikiwa hivyo manake ni pesa nyingi hiyo tayari. Yeah.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba kurekodi live na hivi vingine, live ina gharama zaidi.
Sio kweli. Sio kweli.
Sio kweli? Kuna mtu mmoja nishawahi kufanya naye mahojiano, ni mwimbaji, naye anafanya live pia, lakini anakuambia ni gharama zaidi.
Sio kweli.
Wanakimbilia huko sababu ni rahisi zaidi. Yes, kwa sababu moja. Huku tumewaokoa, kuna uafadhali sasa hivi. Ili upate video moja bora, video hii bora ya location, unahitaji studio afanye audio nzuri bora. Tunaongelea video ya location sasa. Ndio maana nakwambia sio kweli. Hii video nzuri bora ambayo inabidi ifanywe studio, ikitoka hapo itahitaji video bora, kwa sababu audio sishamaliza sasa. Unakuja kwenye kutaka video bora, ambao hii video bora tutaitoa kwa director bora. Director bora ili akupe video bora atahitaji budget kubwa ili aweze kudeliver video bora. Video bora haitokei tu mmetoka nyumbani mmeenda kusimama barabarani, mtashuti kwenye magari yanapita pita, mtanyosha mikono, mtapiga magoti kwenye milima. Video bora haiko hivyo. Video bora ni hizo zote ambazo tunaziona za wenzetu wanaofanya, wenyewe tunasema hii video ni kubwa. Ile ndio video bora.
Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.